Gilly Bonny Online TV.
CCM, tuna Chadema, tuna ACT, tuna NCCR, NCCR Mageuzi, tuna kadhalika kadhalika kadhalika. Haya yote yalikubaliwa na CCM na tukaongoza mabadiliko hayo yakaingia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lengo la mfumo huu ni kwamba ifike mahali watu wanaweza wakashindana vyama gani au chama gani kiingie madarakani na kadhalika. Lakini lengo ni kwamba tuwe na vyama ambavyo wananchi watakuwa na uhakika kwamba chama hiki kikishika madaraka kina uwezo wa kuongoza taifa hili. Sio ili mradi tu kuna chama cha mfumo unaruhusu chama cha upinzani, basi kila mtu anafikiri anaweza akawa rais wa nchi, anaweza akawa mbunge na kadhalika. Mimi ndugu zangu wa Hanang', mnanifahamu vizuri, nimekuwa mbunge wenu miaka 20, nimekuwa vyeo mbalimbali mpaka waziri mkuu miaka 10. Ikafika mahali nikasema ebu nikachungulie huko kwingine kuna nini. Niliyoyakuta huko, yani hao jamaa hawajakomaa hata kidogo. Chama chenye busara kama ni chama cha siasa, kama kimeweza kuwapata mawaziri wakuu wawili kutoka chama tawala, hao wangewachunga kama mboni ya jicho. Lakini wote tumeondoka huko, na sio mimi na Lowassa tu, na wengine wazito wazito. Baada ya kujua huko kuna nini, tumerudi Chama cha Mapinduzi. Sasa nataka niwaambie Watanzania, tunavitambua hivyo vyama, wacha viwepo, lakini havijafikia uwezo wa kuongoza nchi. Mimi navijua, na sio hapo tu nilipokuwa, hata hivyo vingine nilikuwa na pia tunakutana, tunaongea. Unawaeleza watu namna ya kuongoza nchi, namna ya kutengeneza chama ambacho kinaweza kikaongoza nchi, hawakuelewi. Wakati mwingine unaambiwa katumwa huyu na CCM. Naambia na sijatumwa mimi, mtu mzima situmwi. Nilikuwa nataka kuangalia huko kukoje kama wanasaidika. Nikaona hawasaidiki, nimerudi CCM. Leo nawaambieni, chama chenye uwezo wa kuongoza hii nchi, na labda kwa miaka mingi tu ijayo, kama hawatabadili utaratibu wao, ni chama cha CCM na kitaongoza kwa miaka mingi sana ijayo. CCM oye! CCM oye! Leo wewe angalia chama cha CCM. Mgombea wetu Rais Magufuli yuko mahali fulani, yuko Mbeya sijui wapi. Waziri mkuu yuko huko sijui Kigoma sijui sehemu gani. Mama yetu yuko hapa Hanang'. Wakina Mzee Pinda wako sijui wapi, spika yuko sehemu nyingine. Unaona kabisa hiki ni chama chenye mfumo kamili wa uongozi, sio mtu mmoja. Niambieni chama kingine wanaogombea urais wako 15, ukimwacha Magufuli wako 14. Niambieni chama kingine ambacho kina mfumo wa kutumia nafasi zake na watu wake kama CCM? Hakuna. Wengine hata wenye viti wao wa taifa hatuwaoni kwenye kampeni, makatibu wakuu hatuwaoni. Sasa unasema hivi, ajali ingetokea ukapata huo uraisi, chama hicho ni cha kwako tu, hao wengine mbona hawapo? CCM oye! Kwa hiyo nataka tu kuhakikisheni kwamba hata wale ambao ni wa Chadema, wale ambao ni wa ACT, wale ambao ni wa NCCR Mageuzi, wale ambao ni wa TLP, naomba msipoteze muda wenu. Kama unasema hii bendera yenye rangi rangi siwezi kuiacha, sawa, lakini siku ya kupiga kura tunaomba pigia kura viongozi wa chama ambacho kina uwezo wa kuongoza nchi. Usifanye mambo ya kubahatisha. Kuongoza nchi si kamari. Kamari unaweza ukala hata kama kwanza hupangilii. Inategemea tu ile dude limelala namna gani. Kwa hiyo ndugu zangu, na waombeni, hali ya upinzani bado kabisa. Tuchague rais, mgombea wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli ndiye atakayeendelea kusogeza hii nchi mbele. Sifa zake muda ni mfupi, siwezi kuzitaja, wote mnajua. Bahati nzuri mwenyewe anauzika tu kwa mambo aliyoyafanya kwa Watanzania. Upinzani bado, bado, bado sana. Sasa nyewe watu wa Hanang', sikilizeni. Mimi ni mzee wenu, sawa? Nimerudi CCM, sawa? Msiye mkaniaibisha bwana. Mkapiga tena kura Chadema, sijui ACT, sijui nani. Hao bado kabisa. Sasa niwaeleze Rais Magufuli. Unajua, unaweza kuwa na baba yako anafanya mambo mazuri, wakati mwingine anakwambia we Maria, habari ya kuchelewa chelewa kurudi nyumbani sitaki. Unasema huyu baba mkoloni, si ndio? Lakini kumbe anakuleta kwenye mstari mzuri. Lakini kwa sababu watu wanamwona baba yako ni baba wa maana sana, wewe unaona baba yako anakukandamiza fulani. Ndiyo watu wengi hasa wapinzani wanavyomwangalia Magufuli. Lakini Magufuli ameinyoosha nchi yetu, inakwenda mstari unaoeleweka. Huko nyuma, wakati hata kabla sijaingia upinzani, mpaka nilipoingia upinzani, lakini hasa kabla, ninakumbuka sana, na hasa wapinzani wako waliotamka hata bungeni kwamba nchi sasa imezorota, tunataka rais. Mmoja alisema kabisa, tunataka rais sasa ambaye ni dikteta, ambaye hana utani, asimamie nidhamu. Mungu akasikia, Magufuli huyo hapo. Leo wanasema Magufuli dikteta, Magufuli mkandamizaji. Anakandamiza wapi? Tulimwomba Mungu tupate rais wa namna hiyo, nchi yetu inyoke. Ametupa Magufuli. Serikali ilikuwa haigusiki. Mwananchi ulikuwa unaweza kwenda ofisi ya DC ukasema na shida hii na hii, kama hujafukuzwa mara hata makofi unaweza ukapata. Ameinyoosha serikali yake. Wakati ule, kama mnakumbuka, tulikuwa tunaita watendaji wa kata tunasema miungu watu. Hata bungeni walikuwa wanatumia sana hiyo, watendaji mpaka wa kata wamekuwa miungu watu. Leo nenda kwenye kata kama kuna mtendaji anakufukuza. Nenda ofisi ya DC kama kuna DC anathubutu kukufukuza mwananchi. Nenda ofisi ya mkurugenzi.
Serikali imenyooka hivi, na ndicho tulichoomba. Tuliomba tupate rais ambaye ni mkali ili nchi inyoke. Alafu anasema Mungu ametuletea. Tuliomba tukapewa. Rais anayesimamia nidhamu, rais anayepambana na ufisadi, si tuliomba tukapewa? Sasa leo tunamwonaje mbaya? Yuko vizuri sana. Wapinzani wenyewe waliomba sana. Kuna wakati nakumbuka mmoja alisema ni aibu sana nchi haina ndege inayopeperusha bendera yetu, tunashindwa na kanchi kadogo kama Rwanda. Walitoa mfano bungeni huko, rais wanamtaka atakayeleta ndege. Mungu akatupa Magufuli. Ndege zimeletwa leo, wanasema ndege za nini? Jamani, binadamu ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo Rais Magufuli, nawaambieni mimi, kama kuna watu hapa wanasoma kwenye mitandao magazeti ya nje na taarifa za nje, mimi ni mojawapo. Ziko nchi ambazo ni kubwa kweli kweli, siwezi kuzitaja. Zingine ziko Ulaya, zingine ziko kwingine. Mnaweza mkajua wale mnaosoma. Watu wanaandika kwenye vyombo vyao, kwenye magazeti yao, magazeti ya kwao. Mtu mmoja nilisoma siku moja kwenye nchi moja akisema hii nchi yetu imeharibika kabisa, nchi ya kwao imeharibika. Kuna rais tunamsikia huko Afrika, Tanzania, anaitwa Magufuli, akasema kama uwezekano na taratibu zinaruhusu, mimi ningesema huyo rais aje atawale nchi yetu kwa miezi 6, ainyooshe alafu arudi zake. Nenda ukasome magazeti ya Kenya. Wana wasiwasi sasa hivi kwamba Tanzania itawa overtake kwenye uchumi. Si unajua kwa overtake, eh? Kama gari yako inasinzia unaona indicator, unashtukia piu. Sasa wana wasiwasi Tanzania itawa overtake piu. Alafu wa Tanzania mnasema Magufuli hapana. Hivi mnataka nini? CCM hoye! Hebu wangapi wananielewa? Hebu wangapi watampa Magufuli kura zote? Hebu wale wa vyama vya upinzani ambao sasa wamenielewa watampa Magufuli kura zote, wanyooshe mikono juu. Wako wachache. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo nataka tu niwaambie Rais Magufuli kweli atashinda, lakini watu wa Hanang' hivi mnataka atakapokuwa anasoma orodha, maana Magufuli baada ya uchaguzi na mwenzake huyu mama yetu hapa na waziri mkuu atakayemteua watakuwa wanaangalia, hebu ni jimbo gani ambalo limeongoza kwa kumpa rais kura nyingi. Sasa Hanang' tunayo nafasi ya kuwa angalau mojawapo wa majimbo matano yatakayoongoza katika kumpa Magufuli kura. Hicho ndicho ninachoomba. Mimi mzee wenu ninawaomba hilo. Huko nilikotoka na kujua hakuna sababu ya kupoteza kura yako. Kura mpigeni Magufuli, tumpe kura zote. Na mimi na hakika tukimpa zaidi ya 95%, anajua kijana wao Hhayuma na viongozi wa chama na mzee Sumaye wamepiga kampeni nzuri. Mimi si neno sana, mimi nimeshakuwa mtu mzima. Lakini tunataka kijana wenu aangaliwe kwa jicho la aseme huyu amfanye kazi. Mpeni kura Magufuli. Mpeni kura nyingi sana, wala msibabaishane. Hakuna mtu mwingine atakayeshinda.
Nafasi ya urais. Kwa vielelezo gani? Kwa sababu ipi? Kwamba tu ni upinzani? Hapana. Tunataka kweli huko mbele ya safari vyama vijijenge, vifikie nafasi ya kuchaguliwa, lakini kwa sasa bado. Hatuwezi kusema tumechoka kula wali kwa nyama ati tukaenda kutafuta matunda pori ambayo hata una uhakika kama yanaliwa. Unasema tu nimechoka tu na wali na nyama, sasa naenda matunda pori. Utavimbiwa, utaharisha, unaweza hata ukapoteza maisha. CCM hoye! Kwa hiyo naombeni sana, baada ya rais kumpa kura, ili awe na timu kamili ya kuleta maendeleo Hanang', lazima mbunge wetu anayetokana na CCM Injinia Samuel Hhayuma Khaday tumpe naye kura za kutosha kabisa, isipungue 95%. Na madiwani wetu, hapo ndio mnyororo unakuwa umekamilika. CCM hoye! Makamu mwenyekiti huyu mama mstaarabu sana, mtaratibu sana. Hivi nyinyi mnajua leo mnaongea na nani? Mtaongea na nani? Mtaongea na makamu wa rais. Kama Magufuli anapita, ameshamteua, ameshampendekeza na amechaguliwa, amepitishwa kuwa mgombea mwenza, si ndio makamu wa rais? Kwa hiyo leo mnayeongea naye ni makamu wa rais. Mna bahati sana Katesh na Hanang'. Mpeni Magufuli kura za kutosha ili yale atakayoambiwa hapa abebe kwa moyo wa furaha. Akiangalia orodha pale anaona Magufuli amepata, Hanang' imempa 99.9%. Anasema, anamwambia rais wangu, pale Katesh nilipewa 1 2 3 4 5, angalia mambo walioyafanya, naomba uangalie kwa jicho jema. CCM hoye! Tutafanya haya? Hebu nyosheni mikono nione. Asante sana, nakushukuru. Asante sana Mheshimiwa mgombea mwenza, niliona nikusafishie njia. Sisi Wakristo huwa kuna Yohana Mbatizaji alisafisha njia ya Yesu na Yesu hakupata matatizo. Kwa ndio kazi nilikuwa nafanya. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.